Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ni kwenye mpaka kati ya Urusi na Belarus. Sehemu nyingine kuna Urusi na Ukraini. Mipaka hiyo inawaka moto. Ni mazoezi ya kijeshi, siyo mazoezi ya kawaida. Ni mazoezi ya kijeshi ya kutumia silaha za kimkakati za nyuklia. Habari hii inanifanya niende mbali sana. Nawazia kitu kinachotokea upande wa pili. Ni kule Marekani, ni kule Cuba, ni kwenye mpaka kati ya Marekani na Cuba, yaani unaweza ukasema kwenye pwani ya Cuba. Si unakumbuka? Juzi tu Urusi ilipeleka meli za kivita kwenye pwani ile ya Cuba ambayo inapakana na Marekani. Kuna nyambizi inaitwa Kazan inarusha makombora ya nyuklia ya Zircon, na kuna meli nyingine ya kivita imesheheni makombora si ya kawaida. Ndiyo, Marekani nayo inasemekana kwamba imepeleka meli zake za kivita sehemu ile. Yaani meli za kivita za Kimarekani zipo zimeangaliana na meli za kivita za Urusi. Hapo ndipo panapowaka moto. Hiyo si mada yangu, hiyo itakuwa ni topic ya kesho kutokana na muda nilionao. Leo hii tunaangalia mazoezi ya kimkakati ya nyuklia kati ya Urusi na Belarus. Habari hii imetapakaa, imetolewa na vyombo vingi sana vya habari, kuanzia BBC kwenda Reuters kwenda CBS mpaka TASS, wote wameripoti taarifa hii. Wanasema kwamba Urusi, Belarus zinaanza mazoezi ya pamoja ya mbinu za kimkakati za nyuklia kwenye mpaka na Ukraine. Nanogewa na habari hiyo, naanza kuifuatiliwa, naambiwa kwamba vikosi vya jeshi la Urusi na Belarus vimeanza mazoezi ya pamoja ya silaha za nyuklia zisizo za kimkakati, lakini wizara ya ulinzi ya Urusi ilisema siku ya Jumanne, yaani leo hii, ikiashiria hatua ya pili ya mazoezi mapana yaliyotangazwa na Moscow mapema mwezi uliopita. Hatua ya kwanza ilifanyika mwezi uliopita na Bwana Mizozo aliripoti hapa hapa. Sasa hii ni hatua ya pili, imeanza on the same time, ndiyo mathematically we say simultaneously, kati ya Urusi na Belarus. Wizara ya Urusi inayoshughulikia mambo ya ulinzi ilisema hatua ya hivi karibuni ya mazoezi hayo yanalenga kudumisha utayari wa wafanyakazi, yaani wanajeshi, na vifaa vya vitengo vya kijeshi kwa ajili ya utumiaji wa silaha zisizo za kimkakati za nyuklia muda wowote ule zitakapohitajika, na kuongeza kuwa watahakikisha uhuru na uadilifu wa eneo la Jimbo la Muungano. Huo muungano unaoongelewa hapa ni muungano kati ya Urusi na Belarus. Kumbuka mwana mizozo, Belarus ilishatia mkataba, ilishasaini mkataba iitwe Jimbo la Urusi la Belarus. Kama tunavyojua Chechnya inaitwa Jimbo la Urusi la Chechnya. Lakini makubaliano hayo bado hayajaanza kufanyiwa kazi moja kwa moja, kwa maana Belarus inachukuliwa moja kwa moja kama ni sehemu ya Urusi chini ya kapeti huko. Jimbo la Muungano ni muungano wa kisiasa na uchumi ulioanzishwa kati ya Urusi na Belarus na unalenga kuimarisha ushirikiano kati ya nchi hizo mbili. Video iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilikuwa ni siku ya Jumanne, yaani leo hii, inaonesha magari ya kivita na ya kubeba makombora yakipita kwenye mashamba pamoja na ndege, pamoja na helikopta za kijeshi, pamoja na ndege za kushambulia kutokea angani zikipaa kutoka kwenye uwanja wa ndege. Jeshi hilo halikueleza ni wapi mazoezi hayo yanafanyika.
Hatua ya kwanza ya mazoezi ya silaha ya nyuklia yasiyo ya kimkakati ya Urusi yalifanyika mwishoni mwa mwezi uliopita. Yalifanyika katika wilaya ya kijeshi ya kusini ambayo inapakana na inajumuisha sehemu za Ukraini ambazo Moscow inadai kuwa imechukua. Wizara ya Ulinzi ya Urusi haikutaja eneo halisi la hatua hiyo, yaani mazoezi hayo ya kinyuklia, yaani mazoezi ya silaha hatari za nyuklia yalifanyika on the border kati ya Urusi na Ukraini, wakiwa wanachungulia yale maeneo ya Donbas. Ukisikia Donetsk, ukisikia Luhansk, ndio ni Rais Vladimir Putin. Rais Vladimir Putin aliamuru mazoezi hayo mapema mwezi Mei. Aliamuru hivyo ili kujibu vitisho na uchochezi wa nchi za Magharibi. Sana sana kuna nchi inaitwa Ufaransa chini ya kiongozi wake anaitwa Emmanuel Macron. Alafu kuna nchi nyingine inaitwa Marekani chini ya kiongozi wake anaitwa Joe Biden. Wengine wanafata tu kule kimya kimya. Wakati huo huo, maafisa wa Urusi walionyesha maoni ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhusu uwezekano wa nchi za NATO kutuma wanajeshi wao nchini Ukraine. Taarifa hizi zilipotoka, Emmanuel Macron akaanza kutafuta washirika. Kama tulivyoripoti leo hii ni kwamba nchi nyingine zimemruka Emmanuel Macron, zikasema uende peke yako, sisi hatuendi huko, hatupeleki wanajeshi wetu sisi. Emmanuel Macron alituma wanajeshi wa Ufaransa nchini Urusi wazi wazi, jambo lililoibua mtafaruku mzito kati ya Urusi na Ufaransa. Na wanajeshi hao wa Ufaransa, kwa taarifa alizozitoa Vladimir Putin, wanajeshi hao tayari wameshaanza kuchinjwa chinjwa kule nchini Ukraini, na majeneza matano yaliyoandikwa wanajeshi wa Ufaransa walioko nchini Ukraini yameshatumwa mpaka katikati mwa jiji la Ufaransa liitwalo Paris. Ni mapema mwezi Mei, kiongozi wa Belarus huyu mwamba anaitwa Alexander Lukashenko aliamuru ukaguzi wa kushtukiza. Ukaguzi wa kushtukiza wa ndege zinazobeba silaha za nyuklia zisizo za kimkakati, zile ndege zinazofanya mashambulizi kwa kutumia makombora yanayobeba silaha za nyuklia. Aliibuka tu ghafla kama upepo, akaanza kuzikagua ndege hizo. Minsk. Minsk ndo mji mkuu wa Belarus. Minsk haina silaha zake za nyuklia, lakini mwaka jana ilikubali kuandaa vichwa vya kivita vya Urusi katika eneo lake, huku kukiwa na mvutano unaoongezeka juu ya uvamizi kamili wa Ukraine. Belarus ilikubaliana na Urusi, na Urusi ikabeba vichwa kadhaa vya nyuklia, ikabeba makombora na ndege kadhaa za kurusha makombora ya nyuklia, ikaenda kuvihifadhi nchini Belarus. Wanajeshi wa Belarus wakapewa mafunzo, kwa maana at the same time Ukraine inaweza ikashambuliwa na nyuklia kutokea Belarus. At the same time Ukraine inaweza ikashambuliwa na nyuklia kutokea Urusi.